There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wapendwa wa Amanya Media, bado huyu maraya yuko, huyu maraya wa IPOA bado yuko area. Sahii yuko mbioni, anakimbia, anaelekea Kagio. Nimesikia hivyo. Hey, hata sijui Kagio iko kaunti gani, sijui Kagio iko wapi. Mimi niko Malindi, mimi niko Mombasa, natulia tu. Yeye anaelekea Kagio, anaenda kuuza gari ya Senior Dave. Mimi hata namuombea hakongwe barabarani, akufie hapo, asije akafika Kagio anakosema. My people, for sure unaweza ukaangalia mtu mpaka ukajua yule mtu mwenye kama ni gari yako kweli umenunua ama unajua dhamani ya gari. Uwezi ukapeleka gari vile huyu jamaa anapeleka gari, anapeleka tu anarusharusha kuku kuku kuku, yaani gari hata iumie hata ifunje chuma, he doesn't care. Manake asikii uchungu, gari si yake, ajanunua, hakuna hata shilingi yake moja yenye iko hapo. Hata gari ilikuwa imewekwa mafuta. Yaani there is nothing this guy is losing. Hakuna uchungu wowote ule ambao anausikia. Ndio manake anakimbiza gari kama wazimu. Gari inarukaruka tu kwa mashimo na anaenda tu. Mimi ninajua for sure yule mtu mwenye anajua dhamani ya gari hata kama si yake, anajua kuichunga. Hata kama gari sio yake, anajua kuchunga gari. Lakini mtu mwenye anakimbia tu, anakimbia gari anaenda tu kama wazimu, yaani ni kama ameitwa. For sure, unajua tunaweza tukasema huyu jamani kama ameitwa, ukapata kweli kifo kinamuita. Maanake mimi nawaambia hapa, akina Mfarume walikuwa hapa wakakaa mbio, wakachacha, wakakalisa ndoro, wakageuza ndoro kuwa kiti. Nikawaambia hawa jamaa, ukiona jamaa anakimbia hivi hako mbio, kuna uwezekano ni kifo inamuita. Na kweli kifo ilimuita, ikakutana na yeye na yake ikaisha. So you never know, hata huyu manono wa IPOA kuna uwezekano ni kifo inamuita. Tunaweza kuwa tuko hapa tunaomboleza, tunahuzunika, tuko na shida, haya mambo yataisha lini? Lakini Mungu akampeleka akamfikisha meibini kwa mahali mbaya hivi, kabreki kakakataa, tukamuokota kutoka mto, sijui ni mto Sagana ama ni Tana River, akaokotwa akiwa ni manyamanyama tu yamebaki barabarani, chake kikawa kimeisha. Manake this man is joking with God's people. Asafanya deal, yani kuuza gari only 300 and something thousand. Na niliwaambia tu na mapema, mtu akiwa ameiba gari njia design kama hii, hata akienda kuuza hawezi akauza pesa yenye itamsaidia for sure. Manake kitu ya kwanza, na nikawa nimesema hivi, kama hakuwa amefanya coordination na yule tycoon, then nilijua tu hii gari atauza pesa ya chini sana. Anaweza hata akauza hata 100,000 peke yake, kwa sababu kama hana connection na tycoon, which means hana logbook, hana logbook, hawezi akapata mtu wa kuuzia gari eti ni warari ni yake. Yeye itauza scrap ama auze iende kutoanishwa ifanyiwe spare kwa gari zingine. That is it, my people. Sometimes lazima tuambiane ukweli. Lakini mimi kile chenye ninamuombea huyu jamaa, huyu jamaa ni heri akongwe mahali hata apate ajali hivi venye anakimbia mbio hivyo chake kiishe. Hata sometimes umewahi kaa mahali ukaona wale watu wenye ni wazuri, wale watu wenye hawana shida na mtu, yaani wale watu wenye ni watulivu tu, hawagusi mtu, hawafanyi kitu mbaya.
Unapata sometimes kifo ndio inafikia watu kama hao, matatizo yanafikia watu kama hao, those good people. Lakini wale watu ambao ni wabaya, those enemies, wale watu wa sura mbaya kama huyu maraya huyu wa IPOA, unapata wanaendelea kuishi, wako tu. Unaweza ukatamani sana hata umuona amekufa na ukapata hafi. It's just there. Angalia mtu kama Bravo. Bravo yeye ndiye amefanya haya mambo yote mpaka yamefika hapa. Yuko hata najaribu kufikiria. Manake alikokuwa amefungiwa, Senior Dave ndio walikuwa wanachua ama yeye alikuwa anapelekwa kwa seli. Utampata bado that man is existing. Tena vizuri sana. Na afi. Lakini wale watu wenye Bravo alishika na akaficha kwa msitu, kuna uwezekano walikufa wote kitambo. Manake yeye ndiye alikuwa anakaa hapo, yeye ndiye boss, yeye ndiye ataoda, njoo fanya hii kazi, fanya hiki na kile, chukua, tengenezewa chakula wakule ili wawe na nguvu ya kumfanyia kazi. Lakini sasa hii hayuko. Do you think hao watu wenye DCI Freddy alispare asiue Bravo because of those people? Do you believe wale watu bado wako hai ndani ya msitu? Na saa hii tunaingia nafikiri ni mwezi wa pili tangu hiyo mambo ifanyike. This is the second month. Kama hawakuwa mahali wana access food, hata njaa imewaua. But you will wonder, Bravo is just there and healthy. Yaani unaona hata mikono ikifungwa kwenda nyuma hivi, bado ako healthy. Amevimba tu. We, my people. Gari ya Senior Dave imeenda. Ile gari imeenda. Ile gari imeenda. Sasa Senior Dave kile kitu ambacho anafaa kufanya is to forget about it. Kwanza mimi nataka kuona Senior Dave yuko wapi, yuko hali gani. Mambo mengine ya gari God will provide, maana Mungu ndiye mwenye kupeana, na ikishaenda vile imeenda hivyo, kwani ukishanunua kitu, kwani unangojea ni nini? What next? Maybe tuseme nimenunua hii simu hivi, nimeinunua, what next? It's either ianguke chini ipasuke, ama iibwe, ama ipotee. That is it. Manake iwezi ikajizuia. Uwezi ukasema eti nimenunua hivi sasa nitakaa na hii mpaka miaka yangu yote. No. Huwa kitu unanunua, lakini you know there are chances of losing it. Vitu zingine kama hizi si mtu unaweka kwa roho sana. Unaweka kwa roho kabisa mpaka unaamini nishafika. Huwa zinapotea. But I know Senior Dave atapata njia. Hata kama huyu gaidi atamuhangaisha njia kama hii, Senior Dave mradi awe ako hai, ako sawa, atapata njia. Means of transport hawezi akakosa. That is what I'm very sure. Ama hata huyu mtu, huyu mzee, huyu Manono anaweza akaenda na hiyo gari, akaenda akidhani anaenda vizuri mahali anaenda, aenda akapatwa mbelembele. Maana I'm very sure Elvis na Ndoro wamepiga ripoti, kuna gari imepotea, gari fulani fulani, inaweza ikaonekana ukapata imeshikwa, kuna hii gari tulikuwa tumesikia imepotea, ipatikane, halafu huyo jamaa tutakuwa tumempata. Jamaa, kill that guy. Ndoro, huyu jamaa, in case mumecome across this guy, don't leave this person alone. Make sure huyu jamaa ana rest in peace haraka sana. Ndio hao wanawake wake anakaa kupigia simu akiwa promise eti nishapata gari, ninauza, ninakuja kukununulia sijui nini, nakuja kukuletea present kubwa, nakuja kukufanyia nini na nini. Sifike kikomo. Watu kama hawa, ukisikia mtu mwenye anajisifu, mwenye maringo na kiburi kama hiyo, kuna uwezekano hata mke hana, hata familia hana, hata uwezaje ku raise a family Na kulinda familia, wakati yeye masimu kila wakati akipiga simu amepigia mwanamke tofauti. Nataka nikufanyie hivi, nikufanyie hivi, nikufanyie hivi. Haya, akipiga tena ni mwingine tofauti. Wewe utaniambia huyo mtu ako na mke? Huyo mtu ako na familia? Ni yeye na maisha yake peke yake. Ni wale watu ambao wameamua hata akifa there is nobody who will bother. By the way, mimi naombea huyo jamaa kufi. So ni maombi mabaya, lakini huyo jamaa ni heri hata apatane na ajali barabarani asije akafika huko mahali anataka kuenda. Na sijui alipata huyo director wapi. Who is this director? Maana hata nimeona mpaka watu wengine wanamuuliza hapo, who is your director? Na by the way, ukiangalia hivi haya mambo venye huyu maraya wa IPOA anafanya, it's exactly how Bravo used to do, and it's exactly how Chorea used to do. So hawa watu ndio manake mimi ninaona they are all together. Hawa watu ni watu kimoja tu, kikundi ni kile kile, ni venye tu tumepata watu tofauti tofauti, lakini kikundi ni kile kile. Maana Bravo used to make a video na anatumia Senior Dave. The same same way huyu pia Manono anataka kutengeneza video akitumia Senior Dave. And their intention ya kutengeneza video eti ni kumuweka sasa Senior Dave asikie hasira kabisa, niache kulienda. But my people, as long as tunaendelea kuomba, I know miujiza inaweza ikatokea. Hata hiyo gari ana hope kuenda kuiuza, lakini akauzwa yeye na gari ikabaki. Believe me my people, mtakuja kuona. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema, tukutane on the next video. God bless you.